Karibuni katika ibada takatifu leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2021 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, Jumapili ya siku ya Bwana ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wapendwa, karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tulianza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana Zaburi ya 87. Msingi wake uko juu ya mlima mtakatifu. Umetajwa kwa mambo matukufu, ee mji wa Mungu. Naam, mintara Sayuni itasemwa, huyu na huyu alizaliwa humo, na yeye aliye juu ataufanya imara. Waimbao nyimbo zao na waseme, visima vyako vya mtende mwako. Naweza kukaa. Mungu wa neema, umetupa akili tukujue wewe, mioyo yetu ikupende wewe, na sauti ituimbie sifa zako. Tuombe tujaze na Roho Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Neno lake takatifu na kuomba auishe mili na roho zetu, kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, ninaungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikaikasirisha hiari yako hapa duniani na hata milele. Lakini natubu dhambi zangu na kutubu kweli, nakusihi kwa rehema yako unihurumie na kuniokoa.
Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, uliyetuumba na kutukomboa na kututakasa, twakushukuru kwa rehema zako na kwa vipaji vyako vyote. Tunakuomba uyafumbe macho yetu, tuzitambue siri zako na kuhimidi utukufu wako. Mwishoni tuwe wenyeji wa ule mji wa mbinguni, tutakapokusifu na kukutukuza kwa ndimi mpya, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, utatu, daima milele na milele. Amen. Tukae tusikie wimbo kutoka kwaya. Tusikie neno la Mungu la siku hii ya Utatu Mtakatifu kutoka waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 5. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Hili ndilo neno la Mungu. Na sasa tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, leo tutakiri imani ya Nikea, imani ambayo inatuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa mzazi wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa mzazi asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya wanadamu na wokovu wetu. Akatoka mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama ilivyoandikwa maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atarejea tena kwa utukufu wa kuhukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana anatoa uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kuabudiwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo na la ulimwengu wote la kitakatifu. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Tunatazamia ufufuko wa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Tukae. Na sasa nimkaribishe Baba
Bwana Yesu asifiwe. KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, matangazo ya usharika siku ya Bwana ya Utatu Mtakatifu. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Zaburi 87 mstari wa 2. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo ni siku ya Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tangazo la pili.
Amen. Tuombe. Baba yetu, wewe ndiye mkulima. Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli. Sote tuliokusanyika hapa ambao tuna alama ya msalaba usoni na kifuani, umetufanya kuwa matawi. Twakusihi utufundishe, utuelekeze jinsi ya kukuzalia matunda yaliyo mema. Bariki kuingia kwetu na kutoka kwetu. Yesu Kristo mwana wa Mungu na Bwana wetu. Amen. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hata ule wa 8. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amen. Tukae. Wapendwa washarika wa Moshi mjini, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni neema ya Mungu, tena ni baraka za pekee kwamba siku ya leo ya Jumapili ya kwanza kabisa katika maadhimisho ya Utatu Mtakatifu tunaelekezwa mambo manne kama ifuatavyo. Jumapili ya leo kwanza ni siku ya adhimisho la Jumuiya ya Kikristo Tanzania, au tunasema CCT, Christian Council of Tanzania. Leo tunapoadhimisha siku ya CCT tunasema kwamba hii ni taasisi ya kiikumene inayowakilisha umoja wa makanisa au umoja wa madhehebu ya Kiprotestanti ambayo ni ya Kikristo yaliyopo hapa Tanzania. Tunapoadhimisha sikukuu au siku hii ya CCT, tunakumbuka waasisi wake wapatao watatu ambao ni Baba Askofu Stefano Ruben Moshi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini pia tukikumbuka Baba Askofu Teofilo Kisanji wa Kanisa la Moravian Tanzania na Askofu John Sepeku wa Kanisa Anglikana hapa Tanzania. Taasisi hii au jumuiya hii ya Kikristo Tanzania ilianzishwa mwaka 1934 ikijulikana kama TMC, yaani Tanganyika Mission Council. Lakini baadaye mababa askofu hao watatu walipokutana mwaka 1964 walisajili tena taasisi hii Na kuitwa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, au kama nilivyotangulia kusema CCT, jina ambalo linatumika hadi sasa. Jumuiya ya Kikristo Tanzania ilianza na makanisa matatu kama nilivyotangulia kusema, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na Kanisa Anglikana Tanzania na Kanisa la Moravian Tanzania. Lakini taasisi hii pia iliongozwa na viongozi hao watatu, Askofu Stefano Moshi, Teofilo Kisanji na Sepeka. Tunapoadhimisha siku ya Utatu Mtakatifu, tunaweza kuunganisha somo letu tulilolisoma na wazee hawa watatu ambao walikutana kwa pamoja na makanisa haya matatu yaliyokutana kwa pamoja na kuunda chombo hiki ambacho tunasema ni Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Lengo la jumuiya hii ya Kikristo Tanzania ni kuimarisha umoja katika mafundisho ya neno la Mungu, huduma za kiroho na uinjilisti kwa watu wote, ili kuendeleza au kufanya majumuishi ya maendeleo katika kanisa la Yesu Kristo hapa Tanzania. Maendeleo endelevu kwa mwanadamu yakigusa maisha ya kiroho, yakigusa maisha ya kimwili, lakini hali kadhalika yakigusa maisha ya kiakili na kiuchumi. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku hii ya CCT, tutamtolea Mungu sadaka maalum, na sadaka hii inakusudiwa kuendeleza maandiko matakatifu kwa ajili ya machapisho ya Biblia na vitabu mbalimbali kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa washarika, siku hii pia tuna adhimisho la pili. Adhimisho hili la pili ni juu ya Utatu Mtakatifu. Leo katika kalenda ya kanisa tunaadhimisha mwanzo wa majira ya Utatu Mtakatifu, baada ya kutanguliwa na majira ya Advent, Epifania, Kwaresma, Pasaka na sasa Utatu Mtakatifu. Majira ya Utatu Mtakatifu huanza Jumapili ya mwisho au ya kwanza baada ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, na majira haya huchukua takribani majuma 20 hadi kurudi tena kwenye mzunguko wa majira ya mwanzo wa kanisa, yani Advent, mwezi Novemba. Kipindi chote cha majira haya ya Utatu Mtakatifu tunatazamishwa kuona utendaji wa Baba, tunatazamishwa kuona utendaji wa Mwana, lakini Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi aliyetumwa kwetu kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Lakini pia katika majira haya ya Utatu Mtakatifu tunatazamishwa wajibu wetu kama wafuasi wa Kristo kwa muumba wetu na kwa kanisa lake. Ndugu zangu wapendwa, ukiangalia adhimisho hili la CCT la makanisa haya matatu, lakini pia na wazee wetu watatu ambao waliketi na kuunda chombo hiki, na adhimisho hili la siku ya Utatu Mtakatifu, tunaona jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anatenda kazi katika Utatu Mtakatifu. Katika uumbaji Mungu alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake Mungu alishirikisha nafsi zote tatu katika utendaji wake. Katika wajibu wetu kama washarika na kama wafuasi wake Yesu Kristo, tuweze kumtumikia kama mawakili wake. Kwa hiyo mwinjilisti Yohana anatufundisha juu ya Yesu anayejitaja, mimi ni mzabibu wa kweli. Basi yeye mwenyewe anaonyesha ile nafasi yake kama Mungu, Pamoja na kwamba tunasema kwamba alikuwa mwanadamu kweli, lakini anaonyesha ile nafasi yake kama Mungu. Baba anatajwa kuwa ndiye mkulima, na kazi ya mkulima ni kulima, kupanda, na baada ya kupanda basi mzabibu unaota, unatoa matawi. Habari hii ya mzabibu inapotajwa si ngeni sana kwetu. Labda kwa mazingira yetu tungeweza kusema habari ya kahawa, ingawa kahawa sasa hivi haipo sana, lakini kwa mazingira ya wenzetu mzabibu ulitajwa ikiwa kama zao ambalo lilikuwa ndilo zao la taifa. Lakini pia mizabibu ilikuwepo, mizabibu mwitu, kama ambavyo pia kuna mimea mwitu na matunda mwitu. Lakini Yesu anaposema mimi ni mzabibu wa kweli, anataka kutofautisha sasa mizabibu mwitu na mzabibu wa kweli. Na anaposema kwamba yeye ni mzabibu wa kweli, basi anataka kusema kwamba baba yake ana asili na baba yake ambaye ndiye mkulima. Kuna uhusiano kati ya mkulima na mmea ule. Kuna uhusiano. Hayuko peke yake kama Yesu, wala mkulima hayuko peke yake. Na huu mzabibu anasema hayuko peke yake, ni mzabibu wenye matawi. Na ukisoma mistari iliyofuata anasema mzabibu huu, kuna lugha nyingine ambayo imeandikwa huko inasema inapogolewa, maana yake wanapruni matawi yale ambayo yanaweza kutoa matunda ndani ya mzabibu. Anasema kwamba mzabibu unamtegemea sana baba ambaye ni mkulima, na kwa sababu mzabibu unamtegemea baba ambaye ni mkulima, lakini pia matawi yanategemea sana shina la mzabibu. Ndio maana akasema mimi ni mzabibu wa kweli, sio kama Waisraeli walioshindwa kuzaa matunda kama walivyotarajia. Ndio maana akasema katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu umoja. Mkulima ambaye ni Baba anafanya kazi ya kusafisha mzabibu, na kusafishwa unatoa matawi, na sisi ndo matawi. Mwambie jirani yako wewe ni tawi. Baada ya matawi kutolewa au kuzaliwa, basi kinachotegemewa kutoka katika matawi ni nini? Ni matunda. Ni matunda ya mzabibu kutoka katika matawi. Ndugu zangu wapendwa, mstari ule wa 3 na wa 4 anasema ninyi mkikaa mmekuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake wamesafishwa ili waweze kuzaa matunda. Sisi sote tumesafishwa ili tuzae matunda, na matunda yatapatikana kwa kukaa ndani ya mzabibu. Nje ya mzabibu huwezi kuzaa matunda. Hakuna tawi linaloweza kujitegemea peke yake. Hata haya maua ambayo yako hapa hayawezi kuzaa tena kwa sababu hayako ndani ya shina. Lakini yule ambaye amekaa ndani ya shina, basi ni tawi ambalo limepogolewa na linaweza kuzaa matunda. Nje ya Yesu hakuna maisha. Mkristo dhaifu huwa na nguvu kwa njia ya kuunganishwa na Yesu Kristo. Mkristo dhaifu huwa na nguvu kwa kuunganishwa na Yesu Kristo. Kimsingi, tawi linalounganishwa na mzabibu ndilo linalozaa matunda. Lakini pia Mkristo mwenye nguvu akikaa nje ya Yesu Kristo Anakuwa dhaifu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wote kuhakikisha kwamba pamoja na udhaifu wetu wa kibinadamu, lakini bado tunamkaribia Yesu Kristo aliye mzabibu wa kweli. Anasema akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Mstari ule wa 5. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Ni matunda gani yanatazamiwa kuzaliwa tukikaa ndani ya Yesu? Kama tulivyotangaziwa washarika wa Moshi mjini kwamba sisi sote kama tuko ndani ya Yesu hatuna sababu yoyote ya msingi ya kukumbushwa habari ya kumzalia Mungu matunda, sababu tuko ndani ya Yesu. Wala sina sababu ya kutumia nguvu kubwa sana hapa Moshi mjini kuambia kwamba mzalieni Bwana matunda kwa njia ya matoleo yenu, kwa sababu mnafahamu wajibu wenu kwamba yoyote ambaye yuko ndani ya Yesu anaweza kumzalia Mungu matunda. Tena anaweza kumzalia Mungu matunda kwa hiari kabisa, hata bila kulazimishwa, kwa sababu ndani yake yupo Yesu Kristo ambaye huyu amekwisha kumsafisha. Si tunaimba tumesafishwa kwa damu ya Yesu, si ndio hivyo? Na kama tumesafishwa, basi ni wajibu wetu kumzalia Mungu matunda. Ni kama ng'ombe ambaye amelishwa vizuri, na baada ya kulishwa vizuri, basi ng'ombe huyo atamtolea mwenye ng'ombe maziwa ya kutosha, kwa sababu amelishwa. Kwa sababu tuko ndani ya Yesu Kristo, basi tuna wajibu wa kumzalia matunda. Matunda ya kumzalia ni kutenda haki, kwenda kwa rehema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Matunda hayo yanapaswa yawe yampe Mungu utukufu kwa njia ya ibada zetu. Matunda hayo yawe ni sehemu ya matoleo yetu, lakini matunda hayo yawe ni huduma tunazozitoa kwa wahitaji wengine ndani ya kanisa, hata nje ya kanisa. Ndugu zangu wapendwa washarika Moshi mjini, Yesu Kristo huyu anayejitaja kwamba ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi na Baba ndiye mkulima, anahitaji tumzalie matunda. Anahitaji tumzalie matunda. Tusimzalie matunda ambayo ni mapooza. Kuna matunda ambayo ni mapooza, tumzalie matunda yatakayokaa. Tumzalie matunda yenye afya. Wale wakulima wanafahamu kwamba mara baada ya kuvuna kahawa na kusagwa na kusafishwa, kahawa nzuri baada ya kusafisha zinabaki chini, mapooza yanakuja wapi? Yanakuja juu. Lakini zote ni kahawa na zote zimevunwa kutoka shambani. Sote tunaletewa wito kama kanisa la Yesu Kristo ambalo limenunuliwa kwa damu yake. Yesu Kristo akiwa mzabibu wa kweli, tuweze kumzalia matunda. Sote kama mawakili wa Kristo kujiandaa kwa kumzalia Yesu matunda kwa njia ya matoleo yetu ya mavuno ya kati ya mwaka, ili kazi ya Injili na kazi za kiekumene. Kazi za kiekumene maana yake zile zinazotendwa na makanisa haya ambao ni wanachama wa CCT ziweze kufanyika popote. Lakini tunapofanya hivi, lazima tukumbuke uhusiano wetu na Mungu, kwamba Mungu ametutoa wapi. Msharika ambaye anatambua uhusiano wake na Mungu, basi atamzalia Mungu matunda. Anayetambua kwamba Mungu amemkomboa kwa damu yake kwa kupitia huyu Yesu Kristo, atamzalia Mungu matunda. Lakini ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 25, wana wa Israeli wanapoagizwa wamtolee Mungu sadaka, wanaambiwa wamtolee kwa moyo wa kupenda. Mungu alazimishi, anasema kwa moyo wa kupenda. Tumtolee Mungu, tumzalie Mungu matunda kwa moyo wa kupenda. Kwa kawaida mtu anapofanya kitu kwa moyo wa kupenda anakifanya na kinaleta matokeo mazuri zaidi.
Zote. Yoyote ambaye anafanya kitu kwa moyo wa kupenda, kwa msukumo wa ndani peke yake, kitu kile kinaleta matokeo mazuri. Lakini akikifanya kwa kulazimishwa, kinaweza kuleta matokeo mazuri, lakini lazima kitakuja na matatizo yake. Ndio hivyo washariki, kwa sababu amelazimishwa. Lakini unapokifanya kwa moyo wa kupenda, basi matokeo yake yanakuwa mazuri. Ndio maana katika Kutoka akasema, waambie hawa wanitolee sadaka kwa moyo wa kupenda, si wa kulazimishwa. Mzalieni Yesu matunda, kwa sababu sisi sote ni matawi katika mzabibu, na Baba yetu ambaye ni mkulima amekwisha kufanya kazi yake. Na kama amekwisha kufanya kazi yake, basi mioyo yetu iende mbele za Mungu kwa shukrani, iende mbele za Mungu kwa itikio, kwa sababu tayari Mungu amekwisha kutenda kwetu. Hatumtolee Mungu au hatumzalie Mungu matunda ili atende, bali tunamtolea Mungu au tunamzalia Mungu matunda kwa sababu amekwisha kutenda kwetu. Haleluya! Tayari kuna baraka za Mungu ndani yetu, kuna baraka za Mungu katika nyumba zetu, kuna baraka za Mungu katika kazi zetu. Kwa hiyo zile baraka ambazo zipo, basi Mungu anasema nizalie matunda. Moyo wa kupenda. Hata nyumbani, kama ni mama, kama ni baba, haijalishi, siku hizi watu wote wanapika. Ukipika kwa moyo wa kupenda, chakula kitakuwa kitamu. Lakini ukapika kwa kulazimishwa, lazima chumvi itaongezeka, mafuta yataongezeka, au maji yatakuwa mengi. Kwa hiyo nyumbani magonjwa yatatokea. Moyo wa kupenda. Hata mwanafunzi ambaye analipenda somo fulani, akisoma kwa bidii atafaulu, kwa sababu analipenda. Mungu ametufundisha kumpenda, na Yesu Kristo anasema ametupenda kwanza. Sio kwamba sisi ndio tulianza kumpenda, bali yeye alitangulia kutupenda sisi. Na kwa sababu alitangulia kutupenda sisi, akafanya wajibu wake kwetu, na wajibu ambao amekwisha kufanya kwetu unatusukuma sisi sote kumzalia matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu alitangulia kutupenda, na kwa sababu kuna kazi kubwa sana amekwisha kuifanya katika maisha yetu, basi sote lazima tunawiwa kuwa na moyo wa shukrani wa kuja mbele zake na kumzalia matunda. Tutamzaliaje matunda haya? Kwa upendo, kwa msukumo wa ndani, kama nilivyosema, kama ng'ombe ambaye amekwisha kushiba anatoa maziwa, anaita mfugaji kwa sauti, njoo nikamue. Wamama wanaelewa walioko hapa, wamama wazazi wanajua kwamba baada ya kujifungua wakipata chakula kizuri, wale wa uchangani wanajua chakula kile kikaingia vizuri kwenye mishipa, kwenye damu, maziwa yanatoka, si ndio hivyo? Maziwa yakitoka, maana yake mtoto afanye nini? Mtoto anyonye. Baada ya hapo, anataka tuje mbele zake kwa shukrani, kwa moyo wa kupenda. Ndio maana katika Zaburi ya 24 anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake, pamoja na sisi wote na vyote alivyoweka mikononi mwetu. Siku kwa siku tuwe watu wa shukrani. Kuwa watu wa shukrani maana yake kile ambacho Mungu amekwisha kufanya ndani yetu, basi twapaswa na sisi kurudisha shukrani mbele za Mungu. Kama Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli na Baba ndiye mkulima na sisi tu matawi, basi twapaswa kumzalia matunda. Lakini ukiendelea ule mstari wa 7 anasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtafanya nini? Nanyi mtapewa. Naona mtiririko pale mwishoni anafunga kwamba mkikaa ndani yake, unapomzalia matunda, ombeni lolote nanyi mtapewa.
Lakini hakuishia hapo, mstari wa 8 akasema, hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Ndipo anapofunga ule mstari wa 8. Kwa vile mzaavyo sana, mzabibu huu ambao matawi yake yamezaa sana, anasema ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Sisi sote tu wanafunzi wake Yesu Kristo. Tunatembea pamoja naye, tunajifunza pamoja naye kila wakati, kwa sababu tumemzalia matunda. Tunaalikwa sote mwezi wa 6 kuja mbele zake Mungu ili tumzalie matunda yanayokaa, si matunda ambayo yanaweza kupeperushwa na upepo, bali matunda yenye nguvu. Mwambie jirani yako, matunda yenye nguvu, matunda yenye nguvu yatakayokaa, alama itakayokaa kwa muda mrefu, alama ambayo Yesu Kristo atakapoiangalia itampa kicheko, kama ambavyo nimeweka kinanda pale kikubwa kizuri, alama itakayodumu vizazi na vizazi, sadaka nzuri yenye manukato mazuri mbele za Mungu. Kwa hiyo unapokuja mbele za Mungu, msharika wa Moshi mjini, kwa maandalio haya, basi ukiwa tawi umzalie Yesu matunda. Tukumbuke leo ni maadhimisho ya siku ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania, lakini pia ni siku ya kukumbuka Utatu Mtakatifu. Tunapoanza majira haya, basi tunaalikwa sote kama matawi ndani ya mzabibu tumzalie Yesu matunda. Bwana alibariki neno lake. Amen.
Lete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, ulijalie kanisa lako ulimwenguni mote umoja na amani. Uliimarishe linapoteswa kwa ajili ya jina lako na kulijalia kuwatangazia mataifa yote injili yako, twakusihi. Wabariki wachungaji na wahudumu wote wa kanisa lako, hasa mkuu wetu wa kanisa na mkuu wa dayosisi yetu Askofu Dr. Frederick Shoo na maaskofu wengine wote, ili walichunge kundi lako kwa uaminifu. Ukawabariki wote wanaolitumikia kanisa lako, twakusihi. Ulimwenguni kote uwabariki watawalao, tukae na amani, hasa tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mawaziri na wote wenye mamlaka katika nchi hii, ili watutawale katika haki na kweli, twakusihi. Uongoze na kuzihifadhi kazi za mashamba, viwanda, biashara na sanaa. Wajalie wote wanaohusika nazo washirikiane katika haki na udugu, twakusihi. Zijalie nyumba zetu baraka yako, ili upendano na usafi ustawi, na watoto wetu na vijana wetu walelewe katika kicho cha jina lako takatifu, twakusihi. Wajalie wote wanaofundisha na kuzielekeza akili za watu pamoja na wafundishwa na kusikiliza, uangazie mwangaza wa Roho wako Mtakatifu, twakusihi. Waponye wagonjwa wote, hasa tunawakumbuka wagonjwa wote walioko majumbani hawajiwezi, walio katika hospitali zetu na vituo vya afya, hata wale ambao Mungu wamefika katika ibada hii na madhaifu mbalimbali. Tunakusihi mkono wako wenye nguvu ukamguse kila mmoja akapate kupokea afya. Wasaidie wote wanaowauguza, walinde wasafiri, uwafariji wenye huzuni, uwasaidie wenye shida, pamoja na wanafunzi wa kanisa lako, twakusihi. Uwabariki wote waliokusanyika hapa leo kukuabudu, pamoja na ndugu zetu wote wasiokuwepo hapa katika usharika wetu, twakusihi. Wajalie wote wasioamini kweli yako pamoja na waliojitenga, ili masikio yao na mioyo yao ifunguliwe wapate kukusikia, twakusihi. Tukishangilia ushirika wa watakatifu wote, twakushukuru kwa wateule wako wote waliofariki katika imani. Tujalie pamoja nao kufurahi katika utukufu wako wa milele, twakusihi. Tujalie Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana akae nanyi.
Wake na kutupa amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mwisho wa ibada hii salama, na tunapenda kuwashukuru wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Tunawatakia baraka za Mungu kwa juma zima linaloanza kesho, lakini pia kwa maisha yenu yote. Bwana awatangulie katika majukumu yenu kwa siku kwa siku, na ikimpendeza Mungu tena, karibuni katika nyumba yake Jumapili ijayo. Na kila mmoja ambaye amehudhuria katika ibada hii tunasema ubarikiwe na Bwana. Tutatoka sasa na wimbo 148.
Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu huzaa sana. Bwana atupe kuwa matawi yatakayomzalia Bwana matunda. Nendeni kwa amani ya Bwana.